Lakini ndio maana nikarudi pale pale. Uongozi wa Simba ni mbovu. Simba pale kuna siasa, sio mpira. Mangungu na wenzake hawana mchango wote kwenye Simba na hakuna mtu mwenye uchungu na Simba pale kama Engineer Hersi.
Mzee, mambo anaenda?
Eh bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama. Alhamdulillah, mambo yanaenda kama alivyopanga Sagodi.
Kwa wale ambao wanakutazama, huenda ukawa wanatamani ufahamu wanamwangalia nani na ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni Mwaisa, ni shabiki wa Simba Sports Club. Wekundu wa Msimbazi. Ndio shabiki mimi hapa.
Moja ya misimu ambayo Simba wamelalamika sana ni msimu huu. Tunafahamu ya kwamba mmekosa kikombe cha ndani kwa maana kwamba ligi ya NBC, mmekosa kikombe cha Azam FC. Nasema hivyo kwa sababu mlitolewa kule, tunafahamu. Pia mmetolewa kwenye robo fainali msimu wa 4 mfululizo. Binafsi unahisi kitu gani kwanza ambacho kwa nini Yanga msimu wa 4 mfululizo, Simba msimu wa 4 mfululizo mnaishia robo? Tuanzie hapa.
Kiukweli naweza nikasema ni ufundi viongozi. Mimi nakwambia kitu kimoja. Katika viongozi tunao Simba hakuna anayetakia Simba mazuri pale. Si Trageni, sina huyu rais wetu na wengine, hakuna anayetakia Simba mazuri. Mbona tunaona wenzetu wananchi hapo wanafanya vizuri eh? Sisi tunaumia katika moyo wetu endapo mashabiki. Misimu minne hii na kwenda Simba anaishia robo, anaishia robo. Unatakiwa utie usajili. Ndugu mtangazaji, mwandishi wa habari, mpira sasa hivi ni pesa. Sawa eh? Mpira ni pesa. Tia hela tusajili wachezaji wenye uhakika. Unakwenda kusajili wachezaji ambao hata hafai kustahili kuchezea Simba. Eh?
Nani ambaye hana hadhi ya kucheza Simba?
Wako wengi sana. Wako wengi. Kama huyu Sala dogo, su Sala kidogo. Hana hadhi ya kuchezea Simba.
Washabiki wengi na wanachama wa Simba mmekuwa ni watu ambao mnamtoa kafara sana sawa dogo. Wengi wanambeza, lakini huwezi kuhisi labda muda bado usajili kamari, unapomsajili mtu huenda kama kule alikuwa mzuri akija huku inatakiwa labda tumvumilie. Wewe huoni nafasi labda tumpe muda, huenda msimu huu gari likawaka atawapa kitu ambacho mnastahiki?
Simba ni timu kubwa blaza. Alafu Simba haina haja ya kumsubiri mtu. Wewe unapoenda kwenye Simba manake unajua Simba sio timu ya kufanyia majaribio. Hilo swala mimi nalikataa. Simba inataka mchezaji ambaye mwenye quality, akija pale afanye kitu ambacho kinachotakiwa. Mambo ya majaribio aende huko. Simba ni timu kubwa. Taka majaribio aende timu zingine huko hizo za chini zilizoshuka daraja. Akafanya majaribio, sio Simba. Simba mtu ukija pale unajua professional. Ni hilo mtangazaji.
Lakini kwa nini mnaonekana mna jazba? Mmechukua ligi mara 4 mfululizo kama sikosei, mmeishia robo fainali mara 4 kombe la shirikisho, naamini kwamba kombe la CAF Champions sambamba na shirikisho. Tofauti na ya Yanga wenzenu. Yanga wakati nyinyi mnachukua ligi wenzenu hawachukui, wakati nyinyi mnafika robo robo wenzenu hawajafikia. Nyinyi mlikuwa ni watu ambao mlitakiwa mkunjue nafsi, muliziki kusema kwamba kuimba ni kupokezana, labda zamu ya wenzetu, lakini nyinyi ndio watu ambao mnakunja. Inasababishwa na nini?
Blaza, kwanza napenda kwa Yanga kuambia Yanga ni timu ambayo imejipanga, alafu viongozi wao hawana mbambamba. Hakuna ubabaishaji. Ukiletwa kitu kinafanyika kitu. Sawa. Simba kuna udanganyifu mwingi sana pale. Sawa. Watu hawaangalii timu. Watu wanaangalia matumbo yao. Sawa eh? Watu wamejipanga. Mimi namsifu sana engineer. Engineer watu walikuwa wanambezi, lakini leo engineer amefanya vitu vya ajabu. Engineer leo anaitangaza nchi. Lakini Simba kuna ujinga na kuna ubabaishaji na kuna yaani si nisemaje blaza, yaani leo inaniuma viongozi. Yaani naweza nikasema kwamba viongozi watu wache, watafute viongozi wapya.
Viongozi watu wache, lengo ni kufika nchi ya ahadi, lengo kufika kule ambapo mashabiki mnapahitaji. Tufanyeje labda?
Viongozi watu wache, kuanzia rais, sui Mangungu, sunani, wote watu wache. Wanaekana wekana tu, yaani kirahisi rahisi tu. Wanachukua kama Simba ya baba yao. Watu wache.
Moja ya kampeni zake Mangungu alisema akiingia kuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba kwa mara nyingine ataweza kuifunga Yanga. Amekamilisha msimu huu ameweza kuifunga Yanga. Moja ya ahadi zake tayari. Uweze kuhisi labda Mangungu tumwache, labda tuboreshe maeneo fulani hivi ili mali tuweze kufika nchi ya ahadi.
Kwani huyo alivyosema akifunga Yanga amepata nini? Kashaifunga Yanga, yeye amepata nini? Ameifunga Yanga amepata nini? Mbona si Yanga katufunga? Blaza, mpira na siasa vitu tofauti.
Mangungu anatuletea siasa. Sisi tunataka mpira, hatutaki siasa. Alete watu maprofessional wenye kujua mpira. Mbambamba sisi hatutaki. Yanga hatua yake moja tu, leo Yanga anakwenda kucheza fainali. Yaani Yanga ndo aitwe Giant, sio Simba Giant. Yanga ndo Giant. Simba swala Giant leo afute.
Mmeletewa mtu anaitwa John Baleke, mmoja ya watu ambao wanatamaniwa kweli kweli. Imekuwaje? Mbona kama hauoni nafasi yake?
Baleke ni mchezaji mzuri. Siwezi kumkataa. Baleke ni mchezaji mzuri na Baleke timu yote anacheza. Baleke ni mchezaji mzuri professional, lakini Baleke hana watu, anachezaje? Watu hana. Baleke mimi simkatai. Baleke ni mchezaji mzuri, anajua kufunga, anajua goli. Ni mchezaji mzuri, lakini watu hakuna.
Kama ungepewa nafasi labda ujaribu kupiga fagio kwenye kikosi cha Simba, yupi ambaye unahisi hastahiki, hana kiwango, hana uwezo wa kubaki kwenye kikosi cha Simba?
Sasa wako wengi sana, hata ukimwambia mtoto mdogo anaweza kukwambia fulani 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 uondoke. Wako wengi sana na wenyewe wanajitambua kwamba sisi tushazeeka, basi mpira basi tuachie watoto. Wako wengi sana pale Simba.
Wamezeeka ama kiwango kidogo?
Wamezeeka, na unapozeeka ndio kiwango kinashuka blaza. Wako wengi sana na wengine washaanza kuomba po wenyewe. Mimi naomba niondoke, mimi naomba nikasome tayari.
Nani?
Wako wengi blaza.
Tofauti ya uongozi wa Simba na uongozi wa Yanga upo wapi?
Bwana, Yanga anaweza akasema timu nyingine. Yanga uongozi wao uko juu. Yaani mimi sitaki kukuficha, mimi sina kambambamba. Mimi ni shabiki wa Simba, nimekwambia. Mimi ni shabiki wa Simba. Unaona? Lakini Yanga uongozi wao uko juu, uko makini, una experience. Wanajitambua blaza. Huwezi kufananisha uongozi wa Yanga na Simba. Uongozi wa Yanga unajitambua. Hawana mbambamba. Uongozi wa Yanga unajitambua, hakuna mbambamba. Huwezi kufananisha Yanga na Simba, vitu tofauti.
Sawa, tunakwenda kwenye dirisha kubwa la usajili. Vipengele gani ama nafasi zipi ambazo unahisi labda kwenye kikosi chako cha Simba ziongezwe ili mradi kuwa na kikosi ambacho wewe binafsi utakuwa unakihitaji?
Ziko nyingi sana, kuanzia unaweza kuanzia nyuma kuja pembeni, katikati, mpaka mbele. Unatafuta watu ambao wenye umakini na wenye kuwa na professional ya juu.
Mashabiki wa Simba bado mnamhitaji Manzoki na Adebayo?
Hao watu sisi tunalia nao mpaka kesho. Tunahitaji sana, lakini nashangaa Simba anatuletea siasa. Hao watu sisi tunalia mwisho, tunalia mpaka leo. Hao watu sisi tunahitaji. Hata kama watoto usingizini, tunakwambia watu tunahitaji. Lakini ndio maana nikarudi pale pale. Uongozi wa Simba ni mbovu. Simba pale kuna siasa, sio mpira. Mangungu na wenzake hawana mchango wote kwenye Simba na hakuna mtu mwenye uchungu na Simba pale kama Engineer Hersi.
Hawana mchango kivipi wakati wamewaleta watu kina John Baleke, sajili zimefanywa pale kina Peter Banda, watu wameletwa, Agustino Okla, ni watu ambao kidogo wanainua Simba, wanafanya vitu. Kwa nini unang'ang'ania kusema viongozi wa Simba hawapo kimpila mpila?
Sasa watu walioletwa wanacheza. Wale watu walioletwa kuna nimeona anacheza Baleke. Anacheza Baleke. Lakini wale wengine wote hawachezi. Hawachezi walioletwa. Sawa eh? Hawachezi.
Sawa, tuzungumzie mechi ya jana, Yanga dhidi ya Marumo Gallants. Moja ya mechi ambayo ni muhimu sana kwa Yanga. Ni mechi ambayo imemfanya Yanga aweze kuingia fainali. Wewe mechi ulitazama?
Bwana, nimetazama na nimependa sana. Na mimi sikudanganyi. Jana nilikuwa Yanga, endapo mimi shabiki wa Simba.
Ulionyesha uzalendo.
Uzalendo nilikuwa Yanga. Kwa sababu mimi siwezi kushobokea South Africa. Mimi sio South Africa, Yanga. Kwa mimi jana nilikuwa Yanga. Nimeonyesha uzalendo. Mimi sina mambamba.
Yanga dhidi ya USM Alger, unaiona nafasi ya Yanga kuchukua kombe?
Kombe linabaki hapa bro. Kombe linabaki Tanzania. Wanatuletea kombe kwa mara ya kwanza. Wanatuletea. Na mimi nilikuwa naomba hii mechi, yani engineer aifanye mechi tuingie bure. Kaishangilie chama. Tuingie bure mechi. Kwa nini tusiongee hapa kizuri kipo kinajionyesha? Si tutakuwa sisi kama vipofu. Kizuri tunakiona, timu inafanya vizuri, kwa nini tusiongee? Kwamba Yanga sasa hivi inafanya vizuri.
Sawa, neno lako la mwisho ni lipi kwa uongozi wa klabu ya Yanga? Lengo ni kuifanya uongozi wa klabu ya Simba, lengo ni kuifanya washabiki wa Simba mufurahi.
Wasajili wachezaji wenye faili la juu, wachezaji wenye quality watuletee. Na kama wanataka kuangalia waige upande wa pili. Waige upande wa pili. Hakuna mbambamba, hakuna udanganyifu.
Ukipewa nafasi ya kuhama Simba kwenda Yanga unakubali?
Huo ni mpira.
Nikiona kwamba maji yamekuwa mengi na ama ya nini nitaka nipate vidonda vya tumbo. Na ama na mimi nataka furaha. Wewe utakubali? Wewe utakubali? Mimi nahitaji furaha. Sasa nikiona naumia, naenda upande wa pili ni fly.
Bwana, shukrani sana.